Leo nimepata fursa ya kutembelea Mamlaka ya Udhibiti wa Usafiri Ardhini maarufu kwa jina la LATRA kwa kifupi, mamlaka ambayo imeanzishwa kwa sheria namba 3 ya 2019. Wao kazi yao kubwa wenzetu wa LATRA, kwanza ni moja kati ya taasisi zilizo chini ya Wizara ya Uchukuzi ambao wanadhibiti usafiri wa ardhini, kwa maana vyombo vya moto kwenye reli, kwenye barabara, lakini zaidi kwenye upande wa biashara zaidi. Nimepata fursa ya kutembelea leo katika mamlaka yetu, pokelewa vizuri na mwenyekiti wetu Profesa Ame pamoja na mkurugenzi wetu. Kwa kweli nimeridhishwa na kazi ambazo zinafanywa na taasisi hii. Wanajitahidi kusikiza taarifa zao, hoja za CAG wako vizuri, wana hati safi, wanafuata kanuni za fedha vizuri, nimeangalia mipango yao ni mizuri na kadhalika. Lakini pamoja na kupewa taarifa nzima ya utendaji, nimepata fursa pia ya kutembelea kituo cha ufuatiliaji wa magari ya mikoani kinaitwa VTS. Kwanza nimefurahishwa. Nimefurahishwa na nilivyoona jinsi ambavyo nchi yetu inapiga hatua kwenye sayansi na teknolojia. Jinsi ambavyo sayansi na teknolojia inaweza ikatumika kusaidia kuleta maendeleo kwa taifa letu. Nimefurahishwa nilipoona vijana wa Tanzania wanavyoelezea mifumo inavyo operate, wanavyo control magari. Kwa kweli nimeridhika na kuona nchi yetu inazidi kupiga hatua. Na hii inatoa ushahidi kwamba serikali ya awamu ya sita chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan inafanya vizuri karibu kwenye kila sekta. Nimewaagiza LATRA wafanye kazi. Kuna malalamiko mengi sana ya madereva juu ya kutokupatiwa mishahara, kuto kuingizwa kwenye mfumo rasmi, barabarani kutozwa rushwa na maeneo mengi, kwa madereva malori, madereva mabasi, madereva daladala na kadhalika. Nimewaomba wenzetu wa LATRA wakae chini, waje na mfumo mzuri wa namna ya kuwasikiliza ili tuweze kuwasaidia. Ile ni ajira. Wakiacha kufanya kazi ya kuendesha magari kama wanavyofanya sasa, watageuka kuwa wahalifu mtaani. Lakini upande wa pili, upande huo wa kwanza. Upande wa pili, jambo la pili pia, kwenye upande wa LATRA tumebaini kuna changamoto ya mfumo kwenye kufanya mitihani na kadhalika. Wenzetu wa LATRA wametuhakikishia watajipanga vizuri na wameniahidi ndani ya siku 14 hivi mpaka mwezi mmoja jambo hilo itakuwa imeshalitafutia ufumbuzi, hivyo halitakuwepo. Kwa hiyo madereva, natoa wito kwa namna tatu. Moja, waendelee sasa kujitokeza kufanya mitihani ili waweze kuwa certified. Kuendesha magari ukiwa haujasajiliwa, haujawa certified ni changamoto. Maana yake wewe haujasajiliwa ni kama daktari anayetibu akiwa hajasomea. Hata kama umesomea hujafanya mitihani. Kwa Tanzania na nchi nyingi duniani mitihani ndio kipimo cha kama umefuzu. Kwa hiyo natoa wito kwa madereva, lakini pia na watoa wito kwa madereva kufuata taratibu za usalama barabarani, wazingatie vizuri. Sehemu ikiambiwa usi overspeed, fuata taratibu ambazo zimewekwa, na wasiamini kwamba hawaonwi, kwa sababu kuna mifumo. Lakini kumbe watu wanaweza kukumonita huko uliko, kajua gari hii ile speed hii, kesho na kesho kutwa haitakuwa kusimamishwa kwa mkono, utapigwa automatically. Kwa mwisho wa mwezi unashangaa pengine una 200,000 au 300,000 fine, ambao ni zaidi ya pengine hata posho yako ambayo utakuwa unapewa. Kwa hiyo tunawaomba wazingatie sheria za barabarani, wafuate alama za barabarani, wawaonee huruma Watanzania wanaokufa kwenye ajali wasio na kosa. Tunazidi kupoteza nguvu kazi, wanapoteza wazazi, watoto wanabaki yatima kwa sababu tu dereva hakuwa makini anapoendesha gari yake.
Kwanza tumefurahi sana leo tumetembelewa na naibu waziri wetu Mheshimiwa Mwakiposa, amekuja kuona taasisi yake. Tumefurahishwa kwanza na ufuatiliaji wake wa karibu na maswali yake tu peke yake yalitutosha kuona kwamba Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, amechagua, ameteua naibu waziri ambaye ni askari wa mwavuli. Sisi tumefurahishwa sana, na pia tumefurahishwa na kwamba huyu ni naibu waziri kijana kabisa. Hapa mpaka sasa tukasema sasa huyu atakuwa ndo mjumba wetu wa karibu kwa kupeleka malalamiko yetu, yeye apeleke kwa mzee baba, kwa maana ya waziri wetu. Tumefurahishwa sana. Ugeni wake tumepokea vizuri sana, na kweli Ametembelea tena ilikuwa ni jambo la mwanzo leo asubuhi, ametembelea mfumo wetu ule wa ufuatiliaji wa magari VTS, yani urefu wake ni Vehicle Tracking System. Huu mfumo una uwezo wa kufanya mambo mengi, na jambo moja katika mambo ambayo yanaweza kufanywa na mfumo ni kutuma moja kwa moja control number, kwa maana ya kutoa adhabu moja kwa moja kwa mtu ambaye amekiuka sheria za barabarani. Sasa hili bado tunaendelea kuzungumza na ndugu zetu wa polisi. Tukifikia mahali kwamba sasa mfumo ufanye hivyo, na kwa sababu ulishawahi kufanya huko nyuma, hakuna shida, hizi shida zitaondoka. Kwa mfano leo tuliangalia pale kwenye VTS wakati Mheshimiwa Naibu Waziri yupo, tukaona dereva mmoja ambaye amewasha magari matatu kwa iButton, kwa sababu sasa hivi dereva tukishamsajili kwenye mfumo hawezi kuwasha gari mpaka atumie iButton. Akibonyeza ile tunajua kwamba huyu ni dereva fulani ambaye anaendesha hili gari. Sasa kawasha magari matatu, halafu kawapa madereva wengine mbalimbali. Mfumo sio umetujulisha. Tukiangalia gari moja hili liko Nzega, lakini dereva ni fulani ambaye amewasha, na gari jingine liko sehemu nyingine linaendeshwa na dereva huyo. Haiwezekani, ni kwamba dereva huyu amewasha magari zaidi ya moja, halafu yeye ameendesha gari moja tu. Sasa hili pia ni kosa la barabarani. Sisi moja kwa moja tungeweza kumwadhibu huyu dereva. Kwa nadhani lazima tufike mahala tukubaliane na polisi kwamba sasa mfumo uweze moja kwa moja kutoa adhabu kwa watu ambao hawataki kufuata sheria barabarani.
Sasa hivi tunaendelea kufanya tathmini kujua sasa wale ambao tumewapatia wamepata vyeti, wamefanya mitihani, wamefaulu, tabia zao zikoje huko barabarani. Lakini kwa haraka ni kwamba kwa matukio ambayo yametokea kipindi hiki cha miezi 6 iliyopita, hatuna dereva hata mmoja ambaye amehusika kwenye ajali ambayo tumeshamthibitisha au ashapata mtihani na kupata cheti cha mamlaka. Hiyo kidogo inatupa faraja kwamba labda wale wachache ambao tayari tumeshawathibitisha wanafanya vizuri huko barabarani, lakini bado tunaendelea kufuatilia. Na sasa hivi sasa kwenye hizo safari za usiku ambazo kimsingi ni lazima dereva awe amethibitishwa, ndio tumeweka utaratibu wa kufuatilia kwa kila siku, kujua dereva anakwendaje, anazingatia ratiba. Ni wachache sasa hivi ambao tumebaini kwamba wanakiuka mwendo, wana speed, wengine hawazingatii ratiba zao, lakini tunachukua hatua kwa maana ya kuongea na wamiliki wa magari husika, na wale ambao tunaona wamekithiri tunawaita madereva wao na wamiliki kuja kukaa nao pia kuzungumza nao. Kwa hiyo ni mchakato ambao ni endelevu kwa maana kwenda kuwekana sawa, lakini kwa ufupi ni kwamba wale ambao tumewathibitisha hawajafanya makosa makubwa yale ambayo yanaweza kuwaumiza watu kwa maana ya kusababisha ajali na watu wakaumia. Toka tumeanza tarehe 1 mwezi wa 9, hakuna hata basi moja ambalo limepata ajali usiku. Tumekuwa matukio kadhaa ya mchana, na hiyo pia inarudi kwenye swali la mwanzo lile na kusema kwamba labda ambao tumewasimamia kwa karibu sana waliothibitishwa wanaotembea usiku uelewa ni mkubwa kuliko uelewa wale ambao hawajapitia kwenye mchakato wa uthibitishwaji, wale ambao ni watembea mchana walio wengi. Kwa hiyo ili tunaona kwamba sisi linatupa faraja, lakini pia hii ya kuchukua hatua, kufungia mabasi, kuwafungia madereva haichagui ni yupi, awe ni wa mchana awe ni wa usiku, amethibitishwa. Anapokuwa amevunja sheria na ikabainika hivyo, lazima achukuliwe hatua.